ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وأشهد أن لا إله إلا الله، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله، بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد في الجنة. إخوة الإيمان، bila kupoteza wakati, insha Allah tutaendelea kama kawaida wanavyoendelea mashekhe zetu katika kutusomesha kitabu cha Bulughul Maram. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tumefikia katika hadith nambari 72. Hadithi hii imesimuliwa na mmoja katika wake zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Bibi Aisha. Na Bibi Aisha yumo katika watano bora katika wale walohifadhi au walosimulia au walopokea hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Uislamu unapenda kheri kwa watu wote, na moja katika malengo ya Bwana Mtume Muhammad kuoa wake zaidi ya wanne ilikuwa ni moja katika kupeleka elimu, hasa kwa upande wa kina mama ambao ni walengwa wakuu katika mambo matukufu. Tunavyojua Waislamu kwamba mwanamke anapoelimishwa basi ni sawasawa na kuelimisha jamii nzima, kwa sababu waraa kulli rajulin azim imraa, nyuma ya kila mtu mkubwa alofanya mambo makubwa, mambo ya athari kubwa katika ulimwengu, ameyafanya hayo kwa sapoti ya mwanamke. Na mfano huu unakwenda kutokamana na jihadi na jitihadi na ghera na nguvu na athari ya wanawake katika jamii. Ndio maana wenye kusema wakasema almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni silaha yenye makali inayopata sehemu zote mbili. Kuna kisu kinapata huku na huku, kuna vitu vingine vinakata upande mmoja tu, lakini kuna visu vingine vinakata pande zote mbili. Ndio mwanamke. In istumila fil halal asaba wa in istumila fil haram akala al-akhdar wal yabis. Silaha hiyo ikitumiwa katika halali basi malengo yake yanatumia, na inapotumiwa katika haramu ndo inakula kilichoiva, kilichokuwa kibichi. Na ndivyo leo mwanamke anavyotumiwa. Tizama ulimwenguni namna wanavyomtumia mwanamke. Japo sabuni Atakuwepo mwanamke picha yake, akitengeza gari yake mwanamke, akifanya biashara zake mtangazaji ni mwanamke wa biashara ile, anatumiwa ja'alu almar'ata silahan tubaa wa tushtara. Lakini Uislam akrama almar'ata umman fa akrama almar'ata zawjatan fa akrama almar'ata ibnatan fa akrama almar'ata, kila upande Uislamu umemkirimu mwanamke. Sasa moja katika malengo ya Bwana Mtume kuoa zaidi ya wake wengi, zaidi ya wake wanne, ni kwa sababu ya kulifikisha suala zima la elimu kwa upande wa wanawake, kwani kulikuwa kuna masala mengine japo fiqhi haina haya, lakini mtu kama Mtume ambaye sahaba wanamsifu wanasema kana Rasulullah ashadda nnasi hayaan min al'adhra fi khidriha, alikuwa Mtume ana haya kumliko mwanamke mwari ambaye hajaguswa. Kwa hiyo Mtume haya yake ilikuwa ya hali ya juu. Mara nyingine wanakuja wanamwambia Rasulullah, nifanye nini baada ya damu yangu ya hedhi kukatika? Anamfesi Mtume, anamuuliza suala hili. Bwana Mtume anasherehesha kwa haya, anamwambia chukua kitambara kisafi usafishe, tia na pamba au pamba na manukato kidogo, mahala kule kwa kuna harufu nzuri na uzidi kujitahirisha. Mwanamke anarudia swala, niweke wapi hicho kitambara ya Rasulullah? Mtume anageuza uso wake, nitakitia wapi hicho kitambara baadaye, nifanye nini? Sasa Bibi Aisha kama yupo anamchukua tu, anamkonyeza, anamwambia fanya hivi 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 hivi. Na moja katika mambo yaliyofana sana katika fatwa, sio kwa wanaume tu, kwa wanawake tu, bali masahaba wakubwa walikuwa wakija wakichukua fatwa kutoka kwa Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha, alalima alfaqiha as-siddiqa bintu as-siddiq. Ndio anayotusimulia hadithi hii, na ameona mengi kutoka kwa Mtume, kwa sababu alifariki Bwana Mtume Bibi Aisha na miaka 18 au 19. Kwa hiyo bado kulikuwa kuna elimu kubwa ambayo Waislamu mpaka leo tunaihitaji. Naanza kusoma hadithi hii. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, imesimuliwa na Bibi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee ziwe juu yake. Anasema Bibi Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akimtaja Mwenyezi Mungu katika nyakati zake tofauti zote. Rawahu Muslimun wa allaqahu al-Bukhari. Nini maana ya hadithi hii? Hadithi hii Bibi Aisha anatuchukulia picha miongoni mwa picha za Bwana Mtume katika maisha yake. Hakuna ajabu, kwani wengi walikuwa wakimwendea Mtume, wakimwendea Bibi Aisha kutaka awaeleze Mtume alikiishi vipi, tabia za Mtume zilikuwa vipi, kwa ghera ya kutaka kujua sunna za Mtume ziko vipi, watu wazifuate, kwani walidiriki kuona kwamba hakuna saada atakayopata mwanadamu isipokuwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio kina Abdullah ibn Mas'ud wanasema ashaddu sahabati tibaa li rasulillah, katika watu walikuwa wakimfuata Mtume kuliko wote Abdullah ibn Mas'ud. Wanasema basi akiambiwa Mtume alipita hapa atapita pale, akiambiwa Mtume alipopita hapa alikaa hapa atakaa pale, na Mtume alifanya hivi atalifanya hilo. Radhiyallahu ta'ala an Abdullah ibn Mas'ud. Walikuwa wakija wakimuuliza, ya Aisha, ya umma almu'minin, kaifa kana khuluqu nabii, tabia zake Mtume zilikuwa vipi, tupate nasi tuziige? Akiwabainishia, kana khuluquhu alquran, tabia zake Muhammad ilikuwa ni Quran. Unapomaona mahali katika Quran, unapoona sehemu katika Qurani inaamrisha, ndivyo alivyokuwa Muhammad. Ukiona sehemu katika Qurani inakatazwa, alikakatazika nalo Muhammad. Ukiona Qurani sehemu inafurahisha, akilitenda jambo lile Muhammad. Hivyo ndivyo alivyokuwa. Leo natuelezea kwa picha nyingine alikuwaje Bwana Mtume katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Anasema kana Rasulullah yadhkuru Allah ala kulli ahyani, Bwana Mtume alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu Akimdhukuru Mwenyezi Mungu, dhikri ya Mwenyezi Mungu alikuwa nayo katika sehemu zake zote, katika nyakati zake zote, katika tofauti ya wakati wote alikuwa anaishi. Kwa maana kwamba akisafiri, akiwa nyumbani, akiwa ameamka, akiwa analala, hizi ni nyakati ambazo ni sehemu tofauti, akitembea kwa miguu, akiwa juu ya kipando. Sayyiduna Muhammad haachi jambo la dhikri, na dhikri maana yake ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu, ima kwa ulimi, ima kwa moyo, ima hata kwa jawarih. Sema dhikrullah yanqasimu ila aqsamin adida, kumtaja Mwenyezi Mungu sio kwamba tu kwa ulimi wako. Sasa dhikru lisan an-nutq, ulimi kumtaja kwake Mwenyezi Mungu ni kule kutamka. Dhikru alqalbi atafaquhu, na moyo vile vile unapofakihi ukamtambua Mwenyezi Mungu umemkumbuka. Na masikio yake mtu akawa yanakinga kutokamana na kusikiliza ya haramu yasiyokuwa na faida, hayaan min Allah faqad dhakara Allah. Macho yake mtu yanamkumbuka Mwenyezi Mungu na kumtaja, yakiwa yamefungwa yasitizame kilichokuwa cha haramu, faqad dhakarta Allah. Mikono yako, na haya yote Mtume aliyazungumza kwamba hata madhambi unayoyatenda kuna nasibu kubwa sana unaipata kutokamana na viungo vyako. Mfano katika hadithi alizozitaja Mtume anasema al-ainan tazniyan wa zinahuma an-nadhar, macho mawili pia huwa yanazini, na kuzini kwa macho ni kutizama. Sasa wewe ukalikataza jicho lako kwamba usitizame kilichokuwa cha haram, umemkumbuka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Waliyadani tazniyan wa zinahuma albatsh, hata mikono miwili inazini, kuzini kwake ni kukamata. Warijlan tazniyan wa zinahuma almash, hata miguu miwili inazini, kuzini kwake ni kwenda. Hata masikio yanazini, kuzini kwa masikio ni kusikiliza gharamu na maneno ya mapenzi na vitu vyenye kukaribisha katika kitendo kichafu. Mwisho anasema walfarju yusaddiqu dhalika au yukadhib, tupu ndiyo itakayotia saini kwamba hayo yametokea, yatatokea kitendo chenyewe, au ndiyo itakayokadhibisha. Kwa ajili hiyo basi hata haya tunaweza kuyatia katika dhikri, lakini dhikri kubwa bila shaka ulimi unakuwa unatumia maneno haya. At-tasbihu ni dhikri, at-tahmidu ni dhikri, at-tahlilu ni dhikri, at-takbiru ni dhikri. Hizi zote zinaitwa dhikri. Tasbih, tahmid. Tasbih ni kusema subhanallah, tahmid ni kusema alhamdulillah, tahlil ni kusema la ilaha illa Allah, takbir ni kusema Allahu akbar, na vinginevyo vinavyofanana na hivyo. Hizi zote ni dhikri. Sasa unapomdhukuru Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu anafurahisha sana na ibada hii, kwa sababu zimetoka amri nyingi katika Quran. Ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, enyi Waislamu, enyi mlioamini, mkumbukeni Mwenyezi Mungu, mtajeni Mwenyezi Mungu sana. Udhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu sana. Huko kumtaja sana ni vipi? Kila wakati. Dhikrullahi qaiman, dhikrullahi qa'idan, dhikrullahi mashiyan, dhikrullahi musafiran, dhikrullahi muqiman, dhikrullahi fi kulli ahyanik. Ukitaka kuitafsiri kathira, utakuta kwamba kathira ya Mungu ni vipi? Mungu anaposema kwa wingi ya saa huwa amekusudia nini? Utakuta bado hatuwezi sisi kufikia ile level. Kwani mtoto mdogo akisema nimempiga babu mmoja gumi hilo, alafu na mtu mwenye miaka 50 au 40 akasema nimempiga gumi hilo, wote wamesema gumi, lakini je, gumi la mtoto mdogo ndo sawa na gumi lako wewe? Sasa je, gumi la Mwenyezi Mungu, je, kubwa la Mwenyezi Mungu huwa linakuwa vipi?
Kubwa. Akisema kubwa sasa ndo Harun Rashid siku moja alikuwa anatembelea katika katiba ya Tahfizul Quran, akamwona mtoto anasoma, akamuuliza uko sura gani mwanangu? Akamwambia niko inna fatahna laka fathan mubina, soma sura hii. Akamwambia nipe. Kampa kitabu alichokamata, akaona sura yake anayoikariri sio inna fatahna, ni abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Akamuuliza mbona unasema uongo mwanangu, mapema sana, bado mdogo wewe. Akamwambia Amir al-Mu'minin, sasa hivi asubuhi na wewe umeuliza suala kubwa, nikaona nisiseme abasa watawalla, zile aya zilizomlaumu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojiwa na Abdullah ibn Ummi Maktum akampa mgongo na akafunga macho, niseme aya zilizombashiria Mtume mambo mazuri, inna fatahna laka fathan mubina, tumekufungulia wewe, tumekupa fatha, tumekusamea madhambi yako. Haya ni mambo ya bishara nikupe, sio kukwambia ina amma abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Harun Rashid akafurahi kwa jawabu ya mtoto kwamba huyu mtoto ana fikra, ana akili. Akaingiza mkono mfukoni akatoa dirham 3 akampa mtoto. Akakataa kuzipokea. Kamuuliza kwa nini unakataa? Sa ummi satadribuni ala dhalik, mama atanipiga nikishazipokea hizi nyumbani, ataniuliza umepata wapi? Nitamwambia kanipa Harun Rashid. Ataniuliza mfalme mzima mkubwa mzima nakupa shilingi 3, atanipiga nazo, bora nikupe mwenyewe, zichukue mwenyewe. Harun Rashid akasema mletee nyumbani kwangu. Akapewa fuko zima limejaa pesa, akalichukua akampelekea mamake. Yaani wewe Harun Rashid mtu mkubwa, wewe unatoa shilingi 3. Sasa hii ndo concept ya kwamba Mungu anapokuambia kubwa, nitawaadhibu adhabu kubwa, nitawapa mfano mkubwa, mtajeni Mwenyezi Mungu sana kwa wingi. Unadhani hiyo sana aliyoikusudia Mwenyezi Mungu ni vipi? Muislamu kama Muislamu anatakiwa moyo wake ufanye kazi, aonekane kwamba Mungu hapa anamtaka nyakati zake zote awe anamkumbuka Mwenyezi Mungu, isipokuwa katika zile sehemu ambazo umeambiwa ni haramu au hivi. Sasa ukimtaja Mungu itakuwa hapa mahala sio pahala pake, lakini mara kwa mara mtu anatakiwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwani kuna baadhi ya watu, mmoja alinihadithia asema mlevi alisikilikana baa amechukua glasi ya pombe, bismillah. Wewe unauliza huyu kuku kashinja nani huyu? Yuko baa huyo. Sisi Waislamu bwana, sio tunakula kula tu. Kachinja nani huyu? Ingelikuwa kweli ni Muislamu pale asingefika. Glasi ya pombe, bismillah. Wapi haya mambo yanaweza kuingiliana na tabia za Muislamu? Basi dhikri ya Mwenyezi Mungu ndiyo inayoleta manufaa kwa Muislamu, kwa mtu, na kutatua matatizo, kule kumkumbuka Mungu mara kwa mara. Allah ametuhadithia visa vingi katika Quran, lakini moja katika mambo ambayo yalionyesha ilaji ya tasbih ni matatizo ya Nabii Ayub. Mwenyezi Mungu anasema wa Ayuba idh nada rabbahu, Ayuba alimuita Mola wake akasemaje? Rabbi inni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Tuliona maradhi ya Nabii Ayub zaidi ya miaka amekaa kitandani, lakini la yashku, hashitakii kwa Mwenyezi Mungu. Mkewe anamwambia omba dua Mungu akuponye, anasema la, nimekaa zaidi ya miaka mingi, Mungu amenipa siha, imepita miaka 18 sasa hivi maradhi, ndo nifanye haraka ya kumwomba Mungu? Wacha ipite kama miaka ya umri wangu katika siha, alafu ndio baadaye nifikirie jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu. Subra ya hali ya juu, mpaka alipofika wakati shetani akamtia fitna, akawa anamwambia lau kunta nabiyan, ingekuwa kweli wewe ni mtume, wallahi Mungu asingekuonja na mitihani kama hiyo. Wewe mitihani hii imekupata kwa sababu umefanya makosa makubwa. Na kuna watu wana fikra kama hizo. Kimwona mtu taabani, sukari anayo yeye, presha anayo yeye, sasa huyu bwana Mungu ni kiboko cha Mungu hicho. Kwa nini? Huyu amekuwa ya kuwa na sasa Mungu anamtia adabu. Unaona kwamba maradhi Mungu tu anamtia adabu mtu. Sasa Ayubu alikuwa anatiwa adabu ya nini? Kukaa kitandani muda mrefu akiwa mgonjwa. Ibtilaa ya Mwenyezi Mungu haitizami kwamba Unatiwa adabu kwa sababu ya kosa fulani. Mara nyingine Mwenyezi Mungu anakupenda. Sasa unaangalia utapokea vipi? Kwa ajili hiyo basi Sayyidina Ayub akamwomba Mwenyezi Mungu, akatumia miongoni mwa dua ambayo ni moja katika dhikri ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kama rabbi inni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin, mimi ya Rabbi nimepatikana na madhara. Hakuambia ni fashfini, niponye. Sawa, anta arhamur rahimin, ikiwa wewe sifa zako ni arhamur rahimin, basi unajua nilichokusudia, wala sina haja ya kukuambia fashfini, niondolee, niponye, anta arhamur rahimin. Allah sema fastajabna lahu wakashafna ma bihi min dhurr, tulimtakabalia dua yake, fakashafna ma bihi min dhurr, tukamuondoshea maradhi na madhara aliyokuwa nayo. Dhikri ya Mwenyezi Mungu ilisababisha kuondoshwa kwa madhara kwa Sayyidina Ayub. Sayyidina Yunus alipata matatizo vile vile, kilichomtoa katika matatizo yake ni dhikri. Allah anasema wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu najainahu min algham kadhalika nunji almu'minin. Na Nabii Yunus alipomezwa na samaki akawa anazunguka naye ndani ya bahari, dhiki yudhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, ndani ya tumbo la chewa, akamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa maneno haya, la ilaha illa ant. Na hiyo ni dhikri kubwa. Afdalu dhikri ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Akamwambia Mwenyezi Mungu la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe ya Rab, na mimi nimekuwa miongoni mwa watu waliodhulumu nafsi zao. Fastajabna lahu. Dhikri hii Mwenyezi Mungu anasema tukamuitikia ombi lake, tukamtoa katika kero alokuwemo ndani. Nenda kamteme, katemwa na katapikwa na chewa yule. Kadhalika nunjil mu'mini, na hivyo hivyo ndivyo tutakavyowaokoa wengine, kwa sababu hii sio kwamba ni Yunus peke yake, la, na wengine mu'minina watakaokuwa na tabia ya dhikri wanapopatwa na misukosuko na tabu, tutawaokoa kama tulivyowaokoa nani? Nabii Yunus. Na si Yunus tu, Sayyidina Zakaria pia alikuwa na ikhtibar na matatizo na kukosa mtoto kwa miaka mingi, akamwomba Mungu pia kwa dhikri. Akamwambiaje? Ya Rab la tadharni fardan wa anta khairul warithin, usiniache pweke, nipe mtoto. Mwenyezi Mungu akasema fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja, tukamuitikia dua yake, tukampa mtoto anaitwa Yahya, tukamtengeza mkewe. Kwa sababu gani? Nabii Zakaria walikuwa yeye na watoto wake yaduunana raghaban wa rahba, walikuwa wakituomba mara kwa mara. Dhikri, ndugu zangu Waislamu, kumbe ni solution ya matatizo mengi. Lakini sisi matatizo haya yaliyowakuta mitume, ya afya kuzorota, ya matatizo ya kidunia na ya watoto kukosekana, sisi huwa tunakimbilia kwa waganga, tunakimbilia kwa watu wengine, tunawapa sifa za Mwenyezi Mungu. Lakini kwa hakika hasa dhikri inapotumika, Mwenyezi Mungu analeta ilaji ya mambo mengi sana. Sasa ukiona mtume alikuwa anamtaja Mungu nyakati zote, kulikuwa kuna sababu maalum. Na moja katika sababu kubwa, Allah anasema katika hadithul qudsi aljalil, ahlu dhikri ahlu mujalasati, ahlu dhikri ahlu mujalasati, wale wenye kunitaja mimi kwa wingi ndio watu naokuwa nao katika vikao vyao. Katika kikao chako wewe unapomtaja Mwenyezi Mungu, jua kwamba Mungu yuko pamoja nanyi. Watu huona fakhri, maskani yetu anakuja mheshimiwa fulani, katika klabu yetu anakuja mheshimiwa fulani, tunakaa naye. Sikuamini mie nilipokuwa nimekaa naye bega kwa bega. Kama unajifahiri kwa kuwa kikao chako anahudhuria mheshimiwa fulani, je, yule anayehudhuria Mwenyezi Mungu katika kikao chake itakuwa fakhri yake ya hali gani? Na ndio maana Mtume sala sallam alitoka kwenda msikitini kuwauliza sahaba, malladhi ajlasakum fi hadha almakan, ni jambo gani lilokufanyeni sasa hivi mmekaa hapa? Qalu Wallahi ma ajlasana illa dhikrullah natadarasu ayati llah. Tumekaa hapa tunamkumbuka Mwenyezi Mungu, tunasoma aya za Mwenyezi Mungu, nadhkuru aljanna, tunaitaja pepo, natamannaha, tunaitamani pepo, wanastaidhu minan nar, tunamwomba Mungu atuepushe na moto. Hilo ndo lilotufanya tukae hapa. Mtume akawaapia, astahlifukum billah, na kuapieni Mwenyezi Mungu, ma ajlasakum illa dhak, hakuna lengine lolote lilokukalisheni hapa isipokuwa hilo. Qalu na'am ya Rasulullah, ma ajlasana illa dhalik, hakuna lilotufanya sisi tukae hapa isipokuwa hilo. Mtume akasema, fa wallahi mastahlaftukum tuhmatan lakum, mimi sikuapa Mungu kwa sababu eti na watuhumu, walakin jaani Jibril, lakini nimekuapisheni kwa sababu Jibril alinijia kabla muda mchache akaniambia, inna Allaha yatabaha bikumul malaika, hivi sasa Mwenyezi Mungu anajitapa, anajifakhirisha mbele ya malaika wake kwa sababu ya kikao hiki. Nimetaka kuja kuona ni kikao gani, kumbe ni dhikri tu inaendelea pale. Tena Mwenyezi Mungu anasema, ma jalasa qaumun fi baiti min buyuti llah yadhkuruna kitab Allah yatluna kitab Allah wa yadhkuruna Allah wa yatadarasuna kitab Allah fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa hafathum ar-rahma wa dhakarahum Allah fi man inda. Watu wakikaa mahala popote wanamtaja Mwenyezi Mungu, katika nyumba miongoni mwa nyumba, katika makawanda miongoni mwa makawanda, isipokuwa kuna shuka utulivu juu yao, sakina, rahma ya Mwenyezi Mungu inawaenea, na Mungu anawataja wao mbele ya watu wengine, viumbe wengine bora kuliko sisi. Faida hizi zote ni faida za dhikri, ikhwatal iman. Dhikri, kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Allah kila anapotuhimiza katika mambo makubwa, mwisho atatuhimiza na dhikri tusisahau. Soma Suratul Jumaa, mwisho Mwenyezi Mungu asemaje? Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wadharu al-bay'a dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ya ayyuhalladhina amanu, ay mluamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah, inaponadiwa sala siku ya Ijumaa, fas'au, fanyeni haraka, ila dhikrillah, fanyeni haraka. Hapa wanasema ulama, haraka yenu katika nyoyo zenu, kwa sababu ipo hadithi inasema sala ikishakimiwa msikimbilieni, nendeni kwa upole. Alaikum sakinatu walwaqar fama adraktum fasallu wama fatakum faatimmu, mtakachokipata salini, mtakachokikosa timizeni. Sasa huku hadithi inasema nendeni kwa upole, huku aya inasema fasau ila dhikrillah. Vipi utaweka mutabaka baina ya vitu viwili hivi? Tunasema as-sa'yu fi qulubikum, katika nafsi yako iwe una ghera ya haraka haraka, na haraka hapa ni kwa ajili ya utukufu wa hili jambo na kima chake katika society ya Waislamu, kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama swala, hakuna kitu kikubwa kama ibada hizo za swala. Ndio maana ndio mmoja aliuliza, kwa nini basi sisi tunasema Allahu Akbar tunapokuwa katika sala, na tunapoangalia majina ya Mwenyezi Mungu tunakuta hakuna jina akbar bali liko kabir. Kwa nini tuseme Allahu Kabir? Tunasema Allahu Akbar. Kwa sababu gani tunasema Allahu Akbar katika sala, tusiseme Allahu Kabir, wakati al-kabiru ismu min asma'illah, lakini akbar hatulioni katika majina 99 yale ambayo tunayaona. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu anapohimizwa kwenda kusali huwa anahimizwa aache mambo makubwa vile vile katika maisha yake ambayo vile vile ni mambo ya ibada. Hapa wanahimizwa wenye kuuza na kununua. Je, jamani, biashara siyo jambo kubwa katika jamii? Alilifanya Mtume, wakalifanya maswahaba, wakalifanya tabi'i, wakafanya tabi'i tabi'in. Biashara ni jambo kubwa. Sasa salatul juma inaponadiwa, Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati al-jum'a, idha nudiya lis-salati, ikinadiwa sala min yaumi al-jum'a, Siku ya Ijumaa, fasau ila dhikrillah, haraka kimbilieni, wadharul bai'a, acheni kuuza na kununua. Ina maana tunaambiwa tuache jambo kubwa la bei, biashara. Katika maisha ya mwanadamu kitu kikubwa kwake katika mambo ya business hakuna kama biashara. Na ni jambo la faraja sana kuona hata masahaba na mitume walikuwa wanafanya biashara. Hata Bibi Khadija ndo sayyida a'mali al-ula, first business woman katika Uislamu ambaye amefanya kazi na biashara. Kwa hiyo ni jambo kubwa la biashara. Sasa ikiwa yale ambayo mmeacha ni makubwa, ukija katika sala unatakiwa usemeje? Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko biashara niliyoiacha. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko mali niliyoiacha sokoni. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko duka langu. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko kuchenji dola. Allahu Akbar minni wa minka wa min kulli shay, unatupa kila kitu nyuma ya Allahu Akbar. Ndio pale limetumika jina la Akbar kwa sababu sala, dhikri ni akbaru min kulli shay. Ingekuwa labda Allahu kabir na biashara ni kabir na riziki yangu ni kabir na duka langu ni kabir na mali yangu ni kabir na maisha yangu ni kabir, kwa sababu zote ni ibada. Unaposema Allahu akbar, Allahu akbar min kulli shay, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ndo ahsan katika tafdhil, hakuna akbar min Allah. Kwa hiyo wewe huna wasiwasi wa kuacha biashara yako kabir, kwa sababu unamuitikia akbar. Huna wasiwasi kuacha duka lako kabir, almatjaru alkabir, kwa sababu ya kumuitikia akbar, kwa sababu ya kwenda kutekeleza dhikri. Sasa ukimaliza tu Allah anasemaje? Fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Ukimaliza kusali, tawanyikeni katika ardhi na tafuteni fadla za Mwenyezi Mungu. Fadla za Mwenyezi Mungu ndio hizo riziki. Umo umo, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, na mkumbukeni Mwenyezi Mungu sana ili mupate kufanyaje? Kunali saada. Hakuna njia ya shar isipokuwa Mtume ametuonyesha. Hakuna njia ya kheri isipokuwa Mtume ametuonyesha, akatuambia hii ni ya shar, hii ni ya kheri. Hakuna njia bora isipokuwa Mtume alituonyesha. Hakuna maana itakayokuwa inakwenda sambamba na fitratuddin isipokuwa Mtume alitukashifisha, akatuonyesha, akatuelekeza, akatusafishia na kila kitu kiko waza. Baada ya kuondoka yeye akatuachia sahaba, baada ya sahaba kaja tabi'in, na baada ya tabi'in, na sasa wapo mashekhe na ulama ambao Mtume anasema al-ulama warathatul anbiya. Hakuna tena mtume atakayetokea. Ukisikia mtu anadai mtume, ujue kwamba huyu ametoka katika misingi yote ya sheria, kwa sababu Mtume anasema ana al-aqibu fala nabiyya ba'di, mimi ndo wa mwisho, hakuna mtume mwingine baada yangu mimi. Na Mwenyezi Mungu alimwambia ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin. Akitokea mtu anasema mimi mtume, huyo moja katika mawili, akili yake haifanyi kazi sawa sawa, au ni jahil murakkab, au anasema jahilun jahulun majhulun jahil, ala zote za jahil anazo, na inapaswa waende matabibu kumwangalia vizuri, sio ulama, waende matabibu wamwangalie afya yake. Na wapo wengi walitoka huko wakasema sisi mitume, lakini wana malengo yao. Kule Sudani alitoka mmoja akasema mimi ndo Mahmud, mimi ndo mwenyewe, ndo Ahmad, ndo mtume, nimetoka katika utume wangu, naambiwa Mungu ananipa wahi, anasema musisali tena, pumzikeni. Kwa sababu gani? Wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Anasema eti anatafsiri aya, muabuduni Mola wenu mpaka imani ipande, kisha panda imani pumzika. Yani sasa hivi huna imani, lakini ukiabudu mpaka unaona imani hapa iko top, hata yatiyaka al-yaqin, katafsiri kwamba ikifika imani, yani quwwatul iman, pumzika. Kisha anasema zaka hakuna tena kutoa. Yani mtu kama huyu atafuatwa na wale wavivu wa sala. Sasa kuna watu sasa wanatamani angetangaza mtangazaji kusali basi angefurahi sana.
Sasa watu hao wanatokezea. Kisha akasemaje? Swala basi, kwa sababu Mungu anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kwa maana kwamba anatafsiri kwamba hakika swala ilikuwa, kanat fi'lu madhi naqisa, na tafsiri ni kitendo kilichopita yeye na sahaba zake na kina Abi Huraira, kwa hiyo imeshapita, past tense. Kwa hiyo leo sasa hakuna tena sala. Kwa hiyo sala ilikuwa kwa Muhammad na sahaba zake imewekwa katika nyakati thabit, lakini leo sala haituhusu sisi, anawatangazia watu wake. Ndio mitume wenyewe wanaotokezea. Wakatoka ulama wakasema huyu kwanza hata ilmu ya darasa la pili ibtidai hajafika, kwa sababu Qur'ani inaposema wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, maana yake sio yaqini ya imani, ni yaqini ya kufa, yani ni kifo. Muabudu Mola wako mpaka kufa. Sababu Qur'ani inasema walam naku minal musallin, hatukuwa katika watu wenye kusali hata atana al-yaqin, mpaka kifo kilipotujilia. Kwa hiyo yaqini ni kifo. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu al-miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin wa kunna nakhudu ma'al khaidin hatta atana al-yaqin, mpaka kifo kikatujilia tuko katika hali hiyo. Kwa maana hiyo yaqini sio quwwatul iman, bali yaqin ni kifo. Kisha inna salata kanat katika Qur'ani imekuja mara nyingi. Sasa unaposema kana ni fi'lu madhi naqis, ukisema inna Allaha kana aliman hakima, Mwenyezi Mungu alikuwa zama hizo anaona, ana hekima, anasikia. Sasa hivi itakuwa haoni tena wala hasikii. Kana kwa sababu fi'lu madhi naqis, lakini kana bimaana istaqarra wa thabat, kana ya imestakiri na imethubutu. Sio kila kana ni fi'lu madhi naqis katika lugha ya Kiarabu. Kwa ajili hiyo basi huyu alionekana jahil, jahulun, majhulun wa mijhalun na jahil. Kwa sababu gani? Alama zote za jahala alikuwa nazo, na wengine wanatokezea kama yeye. Zamani wanasema alitokea wakati wa Ma'mun mwanawe Harun Rashid, anasema ana Ibrahimul Khalil, mimi ndo Ibrahimul Khalil. Ma'mun akamsikia akamwita, akamwambia Ibrahimul Khalil alitiwa motoni hakuungua. Sasa na sisi tunawasha moto tukutie kama hutoungua. Je, uko tayari? Asema nitafutieni lengine kuliko hilo. Akamwambia basi miujiza ya Musa. Akauliza Musa alifanya nini? Hata hajui Musa alifanya nini. Anauliza yeye mtume, Musa alifanya nini? Musa alikuwa na bakora akiangusha inabadilika nyoka. Mkono akiacha chini ya kwapa lake unatoka mweupe. Bahari alipiga bakora ikapasuka. Hayo ndio mambo ya Musa. Akasema hayo ni mazito kuliko yale ya mwanzo, niangalieni mengine. Akamwambia basi Isa alikuwa anafanyaje? Anauliza. Isa alikuwa anafufua watu waliokufa. Sasa pembeni ya Maamun alikuwepo Qadhi Yahya ibn Aktham, kwa Chief Justice wakati huu. Alipoambiwa Isa alikuwa anafufua watu, huyo anaida utume akasema basi umefika mahala pangu, hiyo ndo miujiza alionipa Mungu. Sasa hivi nitaikata shingo ya Qadhi Yahya ibn Aktham, alafu nipeni saa moja tu nimrudishe akiwa hai. Yahya ibn Aktham akasema mi wa mwanzo kukuamini, kwa sababu anajua atamkata shingo na shingo haitorudishwa, na anajua hawa watu ni watu ambao wanasema vitu ambavyo havipo kabisa. Na ile kusema kuamini kwamba sio kwamba namwamini kwa yakini, kwa upumbavu wake amuondoe njiani, sababu atacheza na vichwa vya watu bure. Huyu anajitia eti naweza kukikata kichwa alafu nipeni saa moja tu nikirudishe. Kaambia basi nishakuamini, nenda zako. Basi wanaotokea wakasema mimi mtume, mimi napaa wahi, mimi hivi. Kuna mambo hapo ndani yatizameni vizuri. Matabibu wanapaswa kwenda kumtizama vizuri hali yake. Kwa hiyo dhikri sehemu zote ambazo unatakiwa mara nyingi uwe unamtaja Mwenyezi Mungu. Ndio maana Allah anasema fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Mungu sana ili mupate kufaulu. Na Mwenyezi Mungu amemteremshia mtume aya zinazoonyesha ubora wa dhikri na zinazoonyesha harakati za muumini iwe ni dhikri kila mara. Wakati alipomwambia katika suratu Ali Imran, mwisho mwisho wa suratu Ali Imran, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Man hum Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Katika watu ambao wameambiwa ulul albab, wenye akili, ulul albab, wenye kutumia akili zao vilivyo. Mwenyezi Mungu alianza kuwasherehesha akawaeleza ni wepi, alladhina yadhkuruna Allah, ambao wanamkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu, qiyaman, kwa kusimama, wa qu'udan, kwa kukaa, wa ala junubihim, na kwa kulala. Yani hata ukilala unamkumbuka Mwenyezi Mungu sehemu zote. Ndio maana Mtume swalla salam alikuwa yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi, kila nyakati zake kazifanya ni nyakati za dhikri. Akienda usingizini, akishasoma muawidhatain, akijapuliza katika viganja vyake vya mikono, Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika, aljatu dhahri ilaika, fawwadtu amri ilaika, askantu nafsi ilaika, raghbatan wa rahbatan ilaika, la malja wala manja minka illa ilaika, amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Mtume anasema mkishasoma dua hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuletea malaika, anakuwa anakulinda katika usingizi wao mpaka asubuhi. Idha tawadda al-abdu wa bata ma'ahu malakun ala firashi kullama istayqadha al-abdu laylan, kila akiamka mtu Mwenyezi Mungu wale malaika kusema Allahumma ighfir li abdika hadha faqad bata al-layla mutatahhira au bata al-layla tatahura, sema ya Rabbi, msamee mja wako huyu amelala usiku na udhu, amelala usiku tahir. Ni nani katika sisi analala tahir? Analikumbuka hili, anaenda kulala anatawadha, alafu anasoma nyuradi zake, dhikri zake, analala. Sisi tunalala hivyo hivyo tu, lakini sunna na mambo makubwa Mtume alifundisha, kwa sababu ukilala, anasema an-naumu mautun asghar wal mautu naumun akbar, usingizi ni kifo kidogo. Kama mtu anataka kujua kifo kiko vipi, mtizame mtu amelala, basi ni ndugu. Anasema an-naumu akhul maut, yule kulala ni ndugu wa kifo. Kwa hiyo inawezekana ukalala usiamke tena wewe mpaka siku ya kiyama litakapopulizwa baragumu. Kwa hiyo namwomba Mungu, ya Rabbi, nafsi yangu ukiiacha iache katika khair, na ukiitoa jalie ije kwako kwa khairi kabisa. Unaomba dua hizo na usiwache, kama alivyokumbusha hapa Imam kwamba mkikaa msikitini tia nia ya itikafu, na ukilala tia nia na nia sadika ya kusimama usiku ufanye ibada. Idha tawadda al-abdu wa bata wa huwa yanwi an yaquma min al-layl, anasema Mtume, mtu anapolala akawa na nia ya kusimama usiku ili kufanya ibada, basi faghalabathu ainuhu fanama, macho yake yakamzidia akalala asiamke. Kataba Allahu lahu thawaba ma nawa wa kana naumuhu sadaqatan min rabbi, Mwenyezi Mungu anamwandikia thawabu za alonuia. Kama nitasimama usiku nisali, hakusali mpaka asubuhi, Mungu anamwandikia thawabu za sala kwamba amesali, nia yake. Sababu kuna kitu kikubwa kama nia. Rubba amalin kabir tusaghiruhu niyya wa rubba amalin saghir tukabbiruhu niyya. Huenda kukawa kuna project kubwa ya amal lakini ikadogoshwa na nia, na huenda kukawa kuna project ndogo ya amal lakini ikakuzwa na nia. Ndio maana hadithi ya innamal a'malu binniyat inatakiwa ifanye kazi katika mambo mengi sana, kama wanavyosema fuqaha kwamba ni thuluth yote ya dini yetu. Fa ikhwatal iman, dhikri ya Mwenyezi Mungu ni wajib. Dhikri ya Mwenyezi Mungu inaweza ikafanyika katika sehemu zote, nyakati zote, ikiwa unatembea, ikiwa umelala, ikiwa unaendesha chombo chako, wa halumma jarra. Kwa hiyo hadithi hapa Bwana Mtume swalla sallam anasema kana Rasulullah, Bibi Aisha, kana Rasulullah yadhkuru Allah ala kulli ahyani, Mtume alikuwa anamtaja Mwenyezi Mungu katika nyakati zake zote, na wewe mtaje Mwenyezi Mungu katika nyakati zake zote. Tunakuja katika masala mawili matatu. Pengine mtu atasema dhikri sasa ni kitu gani? Na dhikri sisi tunawaona watu wengine wanashika tasbihi, dhikri wengine wanatumia vidole vyao, dhikri siku nyingine tunawasikia watu wanapiga kelele, wengine wanaita kelele, wanapita wana kelele zao, Wanasema maneno yasiyofahamika. Sasa hasa dhikri ni kitu gani? Masala haya huenda mtu akajiuliza, je, kufanya kushika tasbihi refu misbaha unaita imetokea wapi, na kufanya vidole imetokea wapi? Hizi zote ni vitu ambavyo vinatumika katika isti'ana ya dhikri. La shak kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza watu watumie vidole vyao, kwa sababu Bibi Aisha aliambiwaje na Mtume, lianna al-asabi'ata mustantaqatun yawm al-qiyama, sasa vidole vitasemezwa siku ya Kiyama, viungo vitatoa ushahidi. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, viungo vitatoa ushahidi kila ulichokifanya. Kwa hiyo tasbihi kwa vidole vile vile itatoka ushahidi siku ya Kiyama kwamba ulimsabihi Mwenyezi Mungu. Lakini ulama wakasema la mani, hakuna anayezuia istimal almisbaha, kutumia tasbihi ile refu ile, kama mtu ana uradi wake na nyuradi zake au chombo chochote cha kuweza kudhibiti idadi yake katika nini, uradi mrefu na vitu kama hivi. Na ulama ulkibar wamelizungumzia hilo kwa kirefu, na utaona kwamba automatic mtu akiwa hata na tasbihi automatic atamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu gani inampelekea zaidi kukaribia kufanya tendo hili la dhikri mara kwa mara? Kwa hiyo unawezekana ukatumia vyombo vyote viwili, ukitumia vidole vyako ni kheri, ni ahsan, na ukiwa na misbaha yako, tasbihi yako unayo vile vile, hukatazwi kuitumia kwa sababu ya kudhibiti nyuradi zako ambazo mwenyewe umezipanga na 2000 na 400 na 500 na ngapi, ukawa unafanya mudhabata wa kuzidhibiti kwa chombo hicho. Uislamu haukukataza na ulama wamelizungumzia kwa kirefu. Je, dhikri ya watu wanaoambiwa kwamba wanapiga kelele, la shak kwamba dhikri ni mubah, dhikri ni wajib, dhikri ni moja katika ibada kubwa. Dhikri ni ibada imehimizwa kwa mujibu wa aya tulizosomeana. Kwa hiyo kumtaja Mwenyezi Mungu unatakiwa umtaje kwa adabu na heshima. Mtaje Mwenyezi Mungu unatakiwa umtaje ukiwa hadhir, moyo wako ukijua unasema nini. Ama akimtaja mtu mpaka akawa ameghalibika, hajui anachokisema, hii haimaanishi kwamba yule mtu anapiga kelele. Na akbaru dhann ya ulama na wengi wao ambao tunawaamini na tunawafuata katika mapokezi na katika ilmu zao kubwa, ni kwamba watu wanaopiga tasbihi kama hizo au dhikri kama hizo mpaka akawa hawafahamiki, dhana kubwa tunawadhania kwamba wao wameghilibika na ile shauki ya kumtaja Mwenyezi Mungu Azza wa Jal mpaka ikamchanganya. Kwani mara nyingine ule utamu, Ibn Taymiyyah alikuwa anasemaje? Masakinu ahli dunya kharaju minha wa lam yatadhawaqu ahla ma fiha. Imam Ibn Taymiyyah alikuwa akisema watu wa duniani ni mafukara, ni masikini, wale ambao wataondoka ulimwenguni hawakuonja utamu wa mambo yaliokuwemo ulimwenguni. Akaulizwa utamu gani uliokuwemo? Akasema hubbullah, kumpenda Mwenyezi Mungu kuna utamu wake. Kumpenda Mwenyezi Mungu kuna utamu wake. Kila mmoja utamu anaupata katika mambo fulani. Jua siku moja alikuwa anamtafuta ngamia wake, akasema man wajada dhallati, atakayempata ngamia wangu, ataituha iya, nitamgaia yeye. Anatangaza sasa. Anaulizwa, basi kuna tofauti gani? Si bora uache tu usitangaze? Sasa kama unatangaza atakayempata ngamia utamgaia, kuna haja gani basi ya kumtafuta? Mwache atakayempata atakuwa wa kwake. Unajua akasema antum la ta'rifuna ladhata man wajada dhalata, nyie hampati ladha ya yule mtu ambaye amekipata kipotewa chake. Mtu akikipata kitu anachokitafuta cha kwake kuna ladha yake. Kwa hiyo mie hata ile nisikie tu kimepatikana na furaha yangu, alafu nitampa yeye, hiyo ndo furaha yangu. Kila mmoja ana furaha katika mambo yake. Hiyo furaha yangu iko hapo, atakayempata nitampa yeye, kwa sababu napata utamu nikiambiwa ngamia wako kapatikana, furaha ipo. So, Ibn Taymiyyah alikuwa anasemaje? Hubbullah, kumpenda Mwenyezi Mungu kuna raha yake. Na watu wa dhikri wanasema kumtaja Mwenyezi Mungu kuna furaha yake, kuna utamu wake, mpaka wanatoka katika kontroli, wanakuwa kama unawasikia wewe unasema wanapiga kelele. Si tunawadhania vizuri, si tunawadhania mema. Kwa sababu gani? Nia zao ni njema na furaha. Mambo mengine yanachanganya watu.
Umuoni yule mtu ambaye ngamia wake alipotea akachimba kaburi akasema, ya Rab, nasubiri mauti hapa, kwani ngamia wangu amenipotea, ana chakula changu, ana maji yangu, ana kila kitu changu, mimi si ni finish. Ameingia kaburini, amekaa anasubiri roho itoke. Akifungua macho anamuona ngamia yuko mbele yake, amekuja mwenyewe. Akasimama kwa kushukuru kwake akisema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Ya Rabbi, wewe ni mja wangu, wewe Mungu, wewe ni mja wangu na mimi ndo Mungu wako. Mtume anasema huyu bwana akakufuru kwa shida ya furaha, lakini hajakufuru kwamba Mungu ndo anamtia. La, Mwenyezi Mungu anajua nia yake huyu. Akhtaa min shiddati alfarh, kakosa kwa sababu ya furaha imekuwa kubwa. Anasema mmoja alienda Maka kwa furaha ya kuona Alkaaba. Mashekhe walikuwa wakimwambia kuna dua ukiona Alkaaba, Allahumma zid hadha albaita sharafan tashrifan ta'dhiman wa mahabatan. Ukifika kuna dua special ukiona Alkaaba, basi kafika pale ile haiba, unajua nyumba ya Mungu haiba. Anafikiria dua gani? Lilimtoka tu Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith. Huyu hajakosea, kasoma dua ya kuingia chooni wakati yuko mbele ya Mungu. Akhtaa min shiddati alfarh, furaha mara nyingine inalevya. Sio tu kila mtu lile jambo analolipenda mara nyingine humtoa katika na ndio maana Imam Shafi alipokuwa mgonjwa alikuja bwana mmoja akamwombea dua, lakini badala ya kumwombea dua yule bwana akamwapiza Imam Shafi, namuomba Mungu akuue hasa. Imam Shafi akasema Allahumma biqalbiha la bilisaniha, ya Rabbi uchukue moyo wake sio ulimi wake, muhukumu kwa moyo wake, nia yake. Huyu bwana ananipenda amekuja kuniombea, lakini usiuchukue ulimi wake. Insha Allah taala, darsa nimeambiwa inamalizika saa 8, na hapa kuna hadithi moja tuisome kiraman tupate kuimalizia. An Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiyya ihtajama wa salla wa lam yatawadda. Hadithi hii inazungumza kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumika, alipiga, kwa Tanzania tunaita vipi? Alipiga chuku, cupping ndio maalum, kutoa damu kutumia tiba ile ya shabi ya kienyeji. Na hii ni moja katika tiba ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya. Sisi leo tumezisahau kwa hakika. Dunia zaidi ya asilimia ngapi ni maji maalim? 80%. 75% ya dunia ni maji. Nyingine ni yabis. Na mwili wa mwanadamu pia 75% nayo ni maji vile vile, yani ni mai, damu na nini. Sasa kuna nyakati maji huwa yanafurika hasa katikati ya mwezi, na pia kuna nyakati damu pia yetu inafurika katika mwili, inafanya hamajan, inafanya mawimbi na kama vile mawimbi ya bahari. Laalla pengine hii ndo sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku nyingine, siku hizi zinazoitwa ayyamul bid, thalithu ashara, rabiu ashara, alkhamisu ashara, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda sana kufunga kwa sababu maradhi yanayokuja kwa stroke unaita saktatu dimaghia, ikawa mishipa ya damu imepasuka, inapelekea mpaka shalal, kuparalyze, inasababishwa yote hii hayajani ya damu katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo vitu kama hivi vyote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavitambua, at-tabibu al-akbar Sayyidina Muhammad. Kwa hiyo kupiga chuku moja katika mambo yanayotoa vitu kama hivi. Kwa hiyo hapa hadithi inaelezea kwamba kupiga chuku haibatilishi, haivunji, haitangui udhu. Kwa maana Mtume alipiga chuku na akaenda akasali wala hakutawadha. Kwa maana kwamba damu unapoitoa damu mbovu kwa njia ya tiba hii, udhu wako ni sahihi, kama vile ambavyo saumu yako vile vile ni sahihi na hakuna matatizo yoyote. Kwa hapo inshallah tukome. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo inshallah nami nimepata fursa ya kutabaruk katika kitabu kikubwa kama hichi cha Bulughul Maram, na hakika hichi kitabu biidhnillah tabaraka wa taala tukikamata vizuri kuna mwongozo mkubwa. Wanachuoni wamekubaliana kwamba hapa kuna mambo makubwa, laitani kitafahamishwa hichi kitabu vile ambavyo inastahiki kama wanavyofanya mashekhe wetu hapa, basi Waislamu watapata mwongozo mkubwa sana. Laqad ahsanu al-ikhtiyar, Wamechagua kitu kikubwa sana katika mambo ya taalimu. Mwenyezi Mungu atie nuru katika darsa hii na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wa tubu ila Allah.